Kiwanja cha ndege cha Musoma nimeona mmeweka pesa fulani hapa, lakini shughuli yake haitakuwa nzuri. Mlipeni wale watu fidia basi, kwa sababu tusipate hela alafu fidia ikawa shida. Mwanze fidia twende kwenye uwanja, lakini tukianza uwanja watu wataenda mahakamani, itaonekana kero. Namba mbili, kiwanja cha ndege cha Bukoba mmefuta ile Kajunguti ambayo ilikuwepo kuanzia karibu miaka 43. Tumesema tunaenda pale Bukoba, basi tulipeni fidia tupanue uwanja ule, kwa sababu ndege chache zinazotua pale kama bila kuweza kupanua uwanja huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja mwingine Sumbawanga pale, mimi naongea kitaifa kidogo, pale Sumbawanga nao walipeni fidia, uwanja uwepo. Sasa kwa sababu eneo hili sehemu fulani imekwenda TANROADS, ni vizuri sana mkasimamia zaidi angalau viwanja na ndege Bombardier zinakuja nyingi, tunawapongeza ili ndege zifike kila mahala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze Standard Gauge kwa maana ya TRC. Hawa watu wanafanya kazi kubwa sana ambayo ilikuwa haijafanyika siku zote na kitu cha historia. Lakini naomba wale wanaowakwamisha kuzuia kubomoa, serikali ifanye kazi yake, kwa sababu serikali inatakiwa kutenda. Hauwezi kubomoa kuanzia Dar es Salaam, ukifika pale katikati ya Tabora mtu anakataa. Standard Gauge itafikaje? Tuwape ushirikiano na wizara yako Mheshimiwa Mbarawa, endeleeni kufanya ukali, haki ipatikane, sisi tunataka maendeleo. Minara ya simu kuna shida, sisi tunatoka kwenye mikoa ya mbali kule. Ukienda pale Musoma pale Sirari, ukisogea kidogo inaingia Safaricom. Ukienda maeneo ya pale Bukoba karibia Mtukura inakuja tena, unaonekana unaanza kutumia roaming. Wale wananchi mnawatesa, ni Watanzania, lakini nguvu ya upande wa pili inakuwa kubwa zaidi katika kutumia mawasiliano kule. Tatizo lake naomba mlisaidie. Lakini nirudi kwenye TTCL, naomba niwapongeze mwenyekiti Nundu na kijana Kindamba, kazi yenu ni kubwa mnayoifanya. Na leo mwenyekiti, nishawishi bunge hili, kwa nini wabunge mnaenda Voda, Tigo, hamtaki TTCL? Ndio yetu hii, ndio mali yetu. Mimi naomba mwenyekiti tumie hoja yangu kwamba kila mmoja akitoka nje ajiunge na TTCL. Ni muda mfupi ujao, miaka miwili, TTCL itakuwa imepanda kuliko makampuni mengine. Lakini unaweza kukuta hata nyie mawaziri TTCL hampo. Nyie ni mawaziri mnatumia hela ya serikali, TTCL hamjajiunga. Kwa kupitia hoja hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waziri Mkuu, naomba Waziri Mkuu aulize mawaziri wako wangapi wako ndani ya TTCL. Ndio, kwa sababu wanatumia hela yetu ya kodi, lakini hawajiungi na TTCL. Lingine, bandari ya Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kupongeza utawala ulioko Dar es Salaam. Mambo yanatoka pale, mizigo inaondoka haraka. Tunaomba nguvu hiyo isirudi nyuma, kwa sababu wako wachache wanaokwamisha juhudi zile. Wachukulieni hatua, sisi tuendelee kupiga maendeleo katika nchi yetu. La mwisho, TANROADS. Hivi TANROADS, Mheshimiwa Mbarawa, TARURA mmewapa 30%. Si mkae mapema muongeze hata wapate 40. Barabara ni nyingi za vijijini kuliko hizi barabara kuu. Kwa nini mnajipendelea? Maendeleo yetu yote, kwa sababu TARURA wana safari ndefu zaidi na ndo wanaanza. Na nasikia juzi kwenye bajeti ya juzi nao viwango vya mishahara mtaki kuwapa nini. Hapana, tuwe fair.